Qala sifatuhu wa akhlaquhu, yani sifa zake na tabia zake. Sifa zake na tabia zake tupate kuona. Yamtazu Sheikh rahimahullahu ta'ala bitawadhu aljam. Aljam kwa maana ya alkathir, alkathir min kulli shay inaitwa aljam. Sheikh anasifikana na unyenyekevu uliokuwa mkubwa ma ikhwanihi, anapokuwa na ndugu zake. Kwa wewe tazama maisha yako na ndugu zako yakoje, au ni ususuwavu au ni ugumu? Tazama wanawachuoni hao. Watulabihi, kadhalika pia vile vile wanafunzi wake, si hao tu, waqasidihi, na wale ambao wanamkusudia shekhe. Kila ambaye kafunga safari yake akasema nakwenda kwa Sheikh Rabi, alikuwa anamkuta Sheikh Rabi akiwa ni mnyenyekevu wa hali ya juu. Wazuwarihi, wale ambao wanakwenda kumtembelea pia vile vile. Wa huwa mutawadhi'un fi maskanihi wa malbasihi wa markabihi, Sheikh alikuwa ni mnyenyekevu wa hali ya juu mpaka katika makazi yake. Muona ile picha ile ambayo imesambaa ikionyesha chumba alichokuwa akiishi Sheikh Rabi' rahimahullah. We tazama, la haula wala quwwata illa billah. Yani mtu ambaye kafikia daraja hii ya doktora, ambapo kila anapopita magister amepata ufaulu wa hali ya juu, baccalaureate ufaulu wa hali ya juu, twende doktora ufaulu wa hali ya juu. Lakini pamoja na hayo ukiitazama ile nyumba aliyokuwa anaishi, la haula, huwezi kuamini. Jambo ambalo linaonyesha utofauti waliokuwa ni wanawachuoni wa kweli, kwa maana ni wanawachuoni katika dini ya Allah na wale wanawachuoni katika mambo ya kidunia. Niambie, siku moja umeandika assignment ile, pengine labda anayekusomesheni nyinyi mwalimu wenu ni daktari, sio? Kisha pale ukaandika, pengine wewe hukumuandika na kile cheo chake, lo, unaweza ukachezea supplementary, wallahi alazim, unaweza ukachezea sap. Pengine msinielewe. Sap maana yake ukarejea ule mwaka wa masomo, ukarejea au ukachezea keri kwa sababu tu hujaandika kile cheo cha mwalimu. Jua nani mimi wewe? Najua wewe. Hawa ndio watu wa dunia. Haya ninayosema kweli, msimkwa. Ni mambo ambayo tumeyaona haya. Ukachezea disco, shekhe anasema. Hujaandika tu pengine doktor. Basi pale ukifika katika presentation usipomtaja, yani wewe ukitaka maski za bure zile max au maski hizo hizo ukizitaka zile, anza tu pale katika ile presentation yako, toa sifa zote. Hata kama ile presentation yako mbovu, huna cha maana ulichokizungumza, utakula max, utaondoka. Hao ndio watu wa dunia. Mimi nilishuhudia moja kwa nafsi yangu wakati tuko chuoni. Hivyo ndivyo watu wa dunia walivyo. Kwa Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa ni mtu wa unyenyekevu katika makazi yake, mavazi yake, lakini kadhalika mpaka katika kipando chake rahimahullah. La yuhibbu tarafuha fi dhalika kulli, alikuwa hapendi kule kujifanya kwamba yeye ndiyo bwanyenye, tarafu, mtu wa starehe, fi dhalika, katika hayo yote, si katika mavazi, si katika makazi, si katika vipando vyake rahimahullah ta'ala. Wa huwa aidan daimul bishri, Sheikh alikuwa ni daiman dawama, maisha yake ni mtu ambaye ni mwenye kudumu na bishara, yani uso wa bashasha, talqul muhayya, mwenye uchangamfu katika mapokezi ya watu. Yani akiwa anakupokea tu hivi, Ustaz Abu Umair anakuambia hana sura ya bati, hana sura ya bati. Ni talqul muhayya, ni mtu mwenye sura ya bashasha katika mapokezi. Bali katika sifa zake, la yumillu jalisahu min hadithihi, alikuwa hana tabia ya kumchosha shekhe yule aliyekaa naye pembezoni mwake na mazungumzo yake. Yani si mtu kitatange katika mazungumzo, mtu wa porojo porojo, hamchoshi mtu na mazungumzo yake rahimahullah. Bal mujalisuhu amiratun biqira'ati alhadithi was-sunnah wat-tahdhiri min albid'i wa ahliha kathiran, bali alikuwa yule anayekaa naye jirani yake, iwe ni mwanafunzi iwe ni jirani yake, Yule anayekaa naye rahimahullahu ta'ala alikuwa anaimarika imma kwa kusikia visomo vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au pengine mara nyingine ni tahadhir za watu wa bid'a, na hii ilikuwa ni mara nyingi sana rahimahullahu ta'ala. Sehemu yake kubwa ilikuwa ni at-tahdhir min ahli al-bid'a, bali na bid'a yenyewe mara nyingi. Kwa haya ndio ambayo walikuwa wanafaidika nayo wale ambao waliokuwa wanakaa karibu na Sheikh rahimahullahu ta'ala, mpaka panasemwa hatta yukhayyalu liman yarahu wa lam ya'rifhu wa yukhalituhu annahu la shughla lahu illa hadha. Yani Sheikh rahimahullah hayo ndio alikuwa maisha yake, anayekaa naye atafaidika naye imma na hadithi au at-tahdhir min ahli al-bid'ah, mpaka anadhanishwa au anafikiria yule ambaye aliyemuona shekhe na akawa hamtambui au hajawahi kuchanganyika na shekhe, anadhania kwamba au jamaa hana shughuli isipokuwa hii, imma wewe utasikia hadithi za Mtume au khalas, tahadhari kuhusiana na fulani na bidaa zake. Haya ndiyo ambayo shekhe aliyokuwa nayo rahimahullahu ta'ala. Wa kana yuhibbu talabata alilmi as-salafiyin. Sheikh rahimahullah katika maisha yake alikuwa akiwapenda wale ambao wanafunzi wenye kutafuta elimu masalafi, wa yukrimuhum, akiwafanyia ikram, wa yuhsinu ilayhim, akiwafanyia ihsan wema, wa yas'a fi qada'i hawaijihim biqadri ma yastati'u binafsihi wa mali. Bali alikuwa rahimahullahu ta'ala akikimbilia katika kuzitatua haja za wanafunzi kwa kiasi ambacho Sheikh rahimahullah anakiweza, imma kwa nafsi yake na mara nyingine kwa mali yake rahimahullah ta'ala, kwa mali yake. Wa baituhu maftuhun li talabati alilmi daiman, nyumba yake rahimahullah ta'ala ilikuwa imefunguliwa, iko wazi daiman dawama, kwa ajili ya wenye kutafuta elimu, kwa ajili ya wenye kutafuta elimu. Hatta innahu la yakadu fi yawmi min al-ayyam yatanawalu futurahu au ghadaahu au ashaahu bimufradihi, mpaka ilikuwa haikurubi rahimahullah kupita siku katika masiku ale chakula chake cha asubuhi au mchana au jioni akala peke yake, hakuna hata mwanafunzi mmoja. Haikurubi kupatikana siku kama hiyo. Wakana rahimahullah yatafakadu talabatahu wa yuwasihim, alikuwa rahimahullah akipekua zile hali za wanafunzi wake na akiwaliwaza, mbona fulani haonekani hapa, vipi, ana nini? Hatujui, hujui. Alikuwa Sheikh rahimahullah anafuatilia kuhusiana na hali za wanafunzi wake rahimahullah, bali akiwaliwaza kama kuna mushkila huko umemtatiza hakufika darasani, Sheikh atakuwa ni sababu imma katika kumsaidia rahimahullah. Wa huwa rahimahullah ta'ala kana min ad-du'at al-ghayurin ala al-kitabi was-sunna wa aqidati salaf, alikuwa ni katika walinganizi ambao wana ghera, wivu uliokuwa mkubwa kwelikweli kuhusiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu, bali itikadi ya wema waliotangulia, ghera kwelikweli. Yamtali'u ghairatan wa hurqatan ala sunna wal aqidati salafiyya, kiasi ya kwamba rahimahullah ta'ala alikuwa anajawa na wivu uliokuwa mkubwa kwelikweli, anawaka rahimahullah katika kuitetea sunna na itikadi ya hao wema waliotangulia. Qalla nadhiruhu fi hadha al-asr, kiasi ya kwamba wamekuwa ni wachache mfano wake katika hizi zama zetu. Wakana min almudafi'ina fi zamanina hadha an manhaji salaf as-salih laylan wa naharan wa sirran wa jiharan min ghairi an ta'khudhahu fi llahi lawmatu la'imin. Bali Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa ni katika wakubwa ambao waliokuwa wakiitetea da'wa hii, da'wa ya Mtume, da'wa salafia katika zama zetu hizi za leo, akiitetea da'wa hii usiku mchana, kwa siri kadhalika na kwa uwazi, pasi na kujali zile lawama zinazomfika. Wewe sema mpaka upasuke, lakini Sheikh rahimahullah alikuwa akiendelea na lake. Wama dhurriyatuhu, ama wanataja kwamba katika vizazi vyake ambavyo alivyoviacha Sheikh rahimahullah, Sheikh ameacha watoto wengi, ameacha rahimahullah watoto wengi, na walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha Sheikh Rabi, Allah mrehemu, kwa kumpa dhurriya saliha, yani kizazi kilichokuwa chema, ambapo katika hao wanaume ni Ad-Doktor Muhammad Al-Kabir, Ad-Doktor Muhammad Al-Kabir Abu Khalid. Kwa katika watoto wake Sheikh rahimahullah ni huyu Ad-Doktor Muhammad Al-Kabir, ambaye huyu pia naye ana daraja ya doktora katika mambo ya dini, si biology, dini. Si akili zako zikija zikaenda kule Bachelor of Art with Education au Science with Education. Sio huko, sio huko. Kwa huyu pia vile vile ni katika wanaye, na huyu Dr. Muhammad amemsomesha Sheikh Khalid bin Dhahir Dhafiri, si mnamjua eh? Huyu ni mwalimu wake. Sasa nadhani tayari ukishaambiwa kwamba ni mwalimu na ni shekhe wa Sheikh Khalid, nadhani ushapata picha kwamba huyu mtoto ana nafasi gani. Lakini kadhalika pia vile vile katika vitabu vyake, Kitabu al-Hujja fi Bayani al-Mahajja, amesherehesha huko madhhabi ya Ahlus Sunna, madhhabi ya Ahlus Sunna. Lakini kadhalika ana al-Hikma wat-Ta'lil fi af'ali Allah war-radd ala al-firaq allati nafat at-ta'lil. Ana vitabu vingi huyu mtoto wa shekhe. Kadhalika ana kitabu Haqiqatu as-Sufiyya fi Dawi al-Kitabi was-Sunna ambacho ni matbu. Lakini kadhalika pia vile vile ana risalatun fi wujubi tauhidillah ya Imam Shawkani, ameifanyia tahqiq, na risala nyingine nyingi, na risala nyingine nyingi, ambapo Sheikh Khalid anasema huyu mimi amenisomesha mpaka nikiwa katika daraja ya magister master, amenisomesha huyu, na alikuwa ni katika wakaguzi wangu wa ile risala yangu ya doktora. Nilipokuwa ninachukua doktora, huyu ndo alikuwa mkaguzi wangu, ambapo sijui tunasema kama ni supervisor au vipi, lakini hivyo. Na kadhalika pia vile vile katika watoto wa Sheikh ni Dr. Muhammad As-Saghir, mwingine sasa mdogo huyu, sio yule Abu Rabi', Abu Rabi' ambaye ni udhu hayati tadrisi fi qismi at-tarikh huko Umm al-Qura. Lakini kadhalika Abdurrahman Abu Hamza ambaye ni mudarrisu lugha, fundisha lugha. Kadhalika Abdul Karim Abu Umar ambaye ni khirij katika kulia sheria na ni mudarris pia vile vile. Kadhalika Ahmad ambaye pia ni khirij naye na anasomesha. Kadhalika Abdullah Abu Adil na wengine Sheikh katika watoto wake. Kadhalika Abdul Rauf Abu Usama, na huyu pia naye ni khirij katika kulia lugha ya Kiarabu, ambaye pia ni muhadhir fi Jami'ati al-Islamiyya, ni muhadhir. Kadhalika Ibrahim Abu al-Barra ambaye ni mudarris wa lugha ya Kiarabu. Kiufupi, Allah amemruzuku kwa kumpa dhuria iliyokuwa nzuri, watoto waliokuwa wazuri, watoto waliokuwa wazuri. Kadhalika mpaka katika upande wa wanawake, Sheikh rahimahullah ameacha watoto waliokuwa ni wema kweli kweli, banatun salihat, wanawake waliokuwa wema. Huo ni katika upande wa dhuria yake. Ama turathi ya kielimu, urithi wa kielimu, vitabu vyake alivyotuachia Sheikh rahimahullah, hiya kathira walillahi alhamdu. Sheikh ameacha vitabu vingi vingi mno. Waqad taraka Sheikh rahimahullah abwaban, na Sheikh rahimahullah alikuwa anagusia milango mingi sana, amegusia milango mingi sana. Talama da'at ilaiha alhaja, ambayo mara nyingi imekuwa haja inaita kuielekea milango kama hiyo katika kuizungumzia na kuiweka wazi, hususan fi raddi ala ahli albid'a wal ahwa, hasa hasa katika kuwarudi watu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu Sheikh rahimahullah katika zama anazoishi wengi ni waharibifu kuliko wenye kutengeneza. Kwa Sheikh rahimahullah akawa ndio mara nyingi alikuwa akiwazungumzia watu wa bid'a. Wa min muallafatihi, na miongoni mwa vitabu vyake Sheikh rahimahullah, Muslimun wa Daraqutni rahimahumullah, mujalladun kabir, ambaye ni mujallad mkubwa, wa huwa risalatul majisteri. Hii ndio ile risala yake aliyoifanya katika majisteri yake. Kadhalika pia vile vile an-nukatu ala kitab Ibn Salah, ambacho ni matbu' katika juzuu mbili, ambayo pia hii ni risala ya doktora, risala ya doktora. Kadhalika pia vile vile Tahqiqu kitabi at-tawassuli wal wasila lilimam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ambacho ni mujallad. Kadhalika manhajul anbiya fi ad-da'wati ila Allah fihi al-hikmatu wal aql, fihi al-hikmatu wal aql. Kadhalika pia vile vile manhaju ahli sunna fi naqdi ar-rijal wal kutub wat tawaif. Kadhalika taqsimu al-hadithi ila sahihin wa hasanin wa dha'ifin baina waqi'i al-muhaddithin wa mughalatat al-muta'assibin. Radd ala Abd al-Fattah Abu Ghudda wa Muhammad, bali ilikuwa ni raddi kitabu hicho cha hao wawili. Lakini kadhalika pia vile vile kashfu mawqif al-Ghazali min as-sunnati wa ahliha. Kadhalika pia vile vile saddu udwani al-mulhidin wa hukmu al-isti'anati bighairi al-muslimin. Lakini kadhalika makanatu ahli al-hadith. Kadhalika manhaju al-imam Muslim fi tartibi sahihi. Kadhalika ahlu al-hadithi hum at-ta'ifatu al-mansuratu an-najiya, hiwarun ma'a Salman al-Auda. Kadhalika mudhakkiratun fi al-hadith an-nabawi. Kadhalika pia vile vile adwa'un islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb wa fikrihi, mata'in Sayyid Qutb fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika vitabu vya Sheikh ni mata'in Sayyid Qutb fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika al-awasim mimma fi kutub Sayyid Qutb min al-qawasim. Lakini kadhalika pia vile vile mujazafatu al-Haddadi. Kadhalika al-mahajjatu al-bayda fi himayati sunnati al-gharra. Kadhalika jama'atun wahida la jama'at, siratun wahidun la asharat, hiwarun ma'a Abdurrahman Abdul Khaliq. Kadhalika an-nasr al-aziz ala ar-radd al-wajiz, ta'assub ad-damim wa atharuhu. Ambacho hichi at-ta'assub ad-damim wa atharuhu, haya ambayo tunayoyasoma haya yamekusanywa katika baadhi ya chapa za hichi kitabu cha Sheikh, ndio imetajwa hii tarjama yake katika hicho kitabu at-ta'assub ad-dhamim wa atharuhu. Kadhalika bayanu fasadi al-mi'yar, hiwarun ma hizbiyyin mutasattir. Kadhalika at-tankilu bima fi tawdihi al-malibari min al-abatil. Kadhalika dahdhu abatil Musa ad-Duwaishi. Kadhalika ishaqu abatil Abd al-Latif Bashamil. Kadhalika inqidadu ash-shuhubi as-salafiyya ala awkari Adnan al-Khalafiyya. Kadhalika an-nasiha hiya al-mas'uliyyah al-mushtaraka fi al-amal ad-da'wa, ambacho pia kadhalika ni matbu'. Kadhalika pia vile vile hukmu al-Islam fi man sabba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au ta'ana fi shumuli risalatihi, au ta'ana fi shumuli risalatihi, katika risala zake au vitabu vyake shekhe ni hichi hukumu ya yule ambaye amemtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walisheikh kutubun ukhra, na shekhe ana vitabu vingi. Wallahu alam. Kwa haya yatakuwa ni machache kuhusiana na yanayohusu historia ya shekhe rahimahullahu ta'ala. Kwa uchache tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yale haya yawe ni katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Allah tulipe sisi khairi, kadhalika na wanawachuoni wetu. Allah warehemu wale waliokuwa hai, kadhalika na wale ambao tayari wameshatangulia, bil khusus Sheikh Rabi, sababu ndiye ambaye amefariki katika siku ya juzi. Walillahi alhamdu. Kwa sisi tumeyataja haya tukaivunja darasa yetu. Lengo na madhumuni ni kutaka kuamshana na kufahamishana yale ambayo yaliyokuwemo katika ladha za historia za wanawachuoni wetu, kama vile ambavyo watu wanafuatilia historia za wapuuzi wenzi wao, basi kadhalika na sisi tuna haja ya kufuatilia historia za waja wema. Ukifuatilia hivi karibuni amefariki kafiri mmoja. Wajua hizi simu hizi sisi wengine mpaka tutazame status ndio tunajua kinachoendelea duniani. Tunajua kinachoendelea duniani. Kuna kafiri mmoja amefariki hivi juzi. Kitazama, la haula wala quwwata illa billah. Yani alipokufa yule, watu wote washaika status, kike kiume, kike kiume, kila mmoja akaika status. Dogo wewe sijui anaitwa, Allahu akbar, mimi simjui, lakini hilo kafiri hilo ikawa Watu wanamtangaza historia yake alipokuwa na mchumba wake kenda hapa, unajua maisha haya. Umeona picha moja hivi amewekwa yeye eti alipokuwa 2000 na ngapi hivi, 2000 na ngapi akawa hivi, 2000 na ngapi akaenda hivi, 2000 na ngapi akamuoa akapata mtoto, alipata mtoto ndio hiyo ajali. Da, maisha haya hata kustarehe vizuri. Wallahi nimeona hiyo. Sasa na wanaoweka hivi ni ndugu zetu Waislamu. Kafa mwana wa chuoni huyu, wapi? Hakuna watu ambao wamedhihirisha huzuni zao na kwamba wameshtuka kwamba limetokezea jambo ila talabatul ilm. Na hii ni neema ambayo sisi Allah ametupa nayo, ambayo watu wengi hawana neema kama hii. Akifa msanii mara moja tu, nyuma hapo alifariki yule msanii mmoja yule anapiga minini ile kwenye stage, kaanguka kafia mbali huko, wote watu da, afu RIP. La haula wala quwwata illa billah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.